Na mjiandae kisaikolojia Simba kumpata kocha mpya msimu ujao. Fadlu Davids hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao. Nitakupa za ndani kabisa ambazo baadhi ya viongozi wa Simba wanazijua, lakini Simba waache kujificha kwenye kichaka cha refa kwamba refa kawaumiza.
Lakini yote
Sioni sehemu ambapo refa kawaumiza. Wangekuwa wamefunga magoli ambayo yalihitajika kwenda kuangalia kwenye VAR, hayakwenda kuangaliwa, tungesema refa aliwaumiza Simba. Kama kuna matukio makubwa ambayo refa amewaumiza Simba, tungesema amewaumiza Simba, Simba ndo sababu ya kufungwa, tungesema hayo. Watu wanazungumzia refa kuwaonea Simba, sijui wanazungumzia katika engo gani.
hayo.
Simba una on target moja kwenye lango la RS Berkane. Unasemaje kwamba umeonewa? Kufika hatua ya fainali kwa Simba, mimi nasema ilikuwa ni fluke kwa hoja hizi ambazo nazungumza.
Kusema
Kusema ukweli, black and white, refa amechezesha mchezo kwa mtindo ulionyoka kabisa sana ndani ya mbanga za Like Media.
karibu
Hapa ndipo ambapo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zenye mashiko, zenye ujazo na nguvu kabisa, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kuwa sawa sawa. E bwana, tunaenda kuzungumzia kuhusiana na fainali ambazo zimepigwa pale Zanzibar, fainali za CAF Confederation Cup. Zilikuwa ni fainali nzuri ambazo kiukweli kabisa kile ambacho kimeweza kutokea lazima tukizungumze katika namna ya kipekee sana. Kwanza kabisa ni kupongeza kwanza mabingwa kwa maana ya RS Berkane kwa kuchukua ubingwa. Ni timu kubwa, ni timu ambayo ilideserve kufanya hivyo kwa vile ambavyo imefanya toka mwanzo, hata katika makundi, hatua robo fainali, nusu fainali mpaka hatua ya fainali. Lakini Simba wana kitu cha kujifunza hasa kwenye timu kama RS Berkane, kile kitu ambacho wameenda kukifanya pale ugenini katika dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar. Nini cha kujifunza? Yapo mengi sana. Mara baada ya kuipongeza RS Berkane, lakini pia tuwapongeze Simba wenyewe kama Simba, kile ambacho wamekifanya kufika hatua ya fainali kwa Simba sio kitu cha mtu anaweza kaibuka tu akaenda kubeza kufika hatua ya fainali. Kufika fainali kwa Simba ni kujibu hoja ambazo Yanga alikuwa waziweka juu ya Simba kwamba Yanga walifika hatua hiyo. Simba wamejibu hoja kwa Yanga kufika fainali, lakini wamejibu hoja za kufanya vizuri kwenye fainali hizo ya kwamba hawajatia aibu wakiwepo uwanja wa nyumbani. Licha kwamba walikuwa na uwezo wa kusimama mpaka dakika za mwisho, angalau ikabakia goli moja hilo hilo wakafunga goli lingine, lakini wamejitahidi kwa kiasi kikubwa. Ingekuwa aibu pengine kama Simba angekuwa amefungwa nje ndani, lakini sare ya nyumbani sio mbaya sana kwa level ya Simba ambao walikaa miaka zaidi ya 20 na kitu hawajafika hatua ya fainali mpaka sasa 2025, toka 1993 Simba wakicheza na Stella Abidjan ya Ivory Coast, Simba wakishindwa kubeba ubingwa hapa Tanzania wakiwa wako fainali kwenye mashindano haya, na mwisho wa siku wamekuja kukaa muda mrefu mpaka sasa. Tunawapongeza Simba hasa kwa uongozi uliopo madarakani kwa sasa. Tunamzungumzia Murtaza Mangungu, lakini pia tunazungumzia benchi la ufundi, tunazungumzia wachezaji, tunazungumzia kocha special kama kocha, lakini pia tunazungumzia mashabiki ambao walikuwa na uvumilivu sana msimu huu kwenye kikosi chao cha Simba. Kufika hatua ya fainali kwa Simba, mimi nasema ilikuwa ni fluke kwa hoja hizi ambazo nazungumza. Simba kwanza walikuwa na kocha mpya. Kocha Fadlu Davids alikuwa ni kocha mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nani angemdai kufika hatua ya fainali? Nani angemdai? Wachezaji ambao Simba aliwasajili ni wachezaji ambao kila mmoja alikuwa anajitafuta afikie mafanikio ambayo alikuwa anayataka. Hakuna mchezaji ambaye alikuwa na uzoefu mkubwa sana ukiachana na Ngoma, ukiachana na Kapombe na ukiachana na Shabalala na golikipa pia Kamara ambaye timu ya taifa ya Guinea angalau pia nayo inashiriki, lakini katika level kubwa za kimashindano huwezi kuwaweka wachezaji kwamba kuna wachezaji basi Simba ilikuwa na wachezaji wa kuwafikisha katika hatua hiyo. Tunavyozungumza timu kama RS Berkane ni moja kati ya timu ambazo wachezaji wake wapo muda mrefu sana katika kikosi hicho. Ukimzungumzia kama Dayo, kina Osama, wengi sana ambao wako hapo wamefika katika hatua hizo mara nyingi sana. Kwa hiyo mashindano makubwa pia wanafahamu, uongozi unafahamu. Ukiangalia kocha ni kocha ambaye aishaye kufanya makubwa katika timu hiyo pia. Lakini ukizungumzia kwa Fadlu Davids tutamzungumzia ni kocha ambaye ni kama haya ni mashindano ya kwanza katika mashindano makubwa kwa maana CAF Confederation Cup kusimama kama kocha mkuu na anaenda kufikisha hatua ya fainali. Ni kitu ambacho ye mwenyewe najua anajipiga kifua, anasema nimefika sehemu, nimetengeneza title, nimetengeneza thamani yangu. Kumbuka Fadlu Davids akiwa Maritzburg pale Afrika Kusini hakufanya vizuri, timu yake ilishuka daraja ikiwa imeshinda, yani imefungwa mechi 14, akishinda mechi 2 tu katika michezo 16. Hapo ni timu ambayo ilikuwa imemshusha hadhi, lakini akaenda katika timu ya Orlando Pirates akiwa kocha msaidizi, akaenda katika timu kadha wa kadha pale Afrika Kusini akiwa kocha msaidizi. Kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo ye mwenyewe pia alikuwa anajiona katika nafasi ambayo hajapewa thamani. Akaenda Raja Casablanca akiwa pia kocha msaidizi, lakini ameingia Simba kama kocha mkuu. Hakuna mtu ambaye aliona Simba kama alifanya kitu ambacho kilikuwa kinahitajika sana kumweka kocha Fadlu Davids kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Criticize wakati anaanza msimu zilikuwa ni kubwa sana kutokana na profile yake ilikuwa imeonyeshi kama ni kocha ambaye alikuwa anafaa kuifundisha Simba. Kila mmoja aliyekosoa, hata mimi nikiwa miongoni mwa watu ambao walikosoa kuhusiana na profile yake kuingia kwenye timu kubwa kama ya Simba. Lakini ameenda kuprove wrong hoja na maswali ya kuona kama alikuwa sio kocha anastahili kuifundisha Simba, na ndivyo ambavyo ameenda kufanya. Kuingia fainali kwa Simba ilikuwa ni fluke, na tuwapongeze pia kocha ku maintain na angalau kuhakikisha kwamba anafika hapo. Ukizungumzia kuhusiana na namna ambavyo Simba unaweza kusema fluke, ukizungumzia timu kama Zamalek haijafika huko. Ukizungumzia timu nyingi ambazo zilikuwa na uwezo kina Sfaxien, Constantine ambazo zishabeba makombe hayo. Mfano Sfaxien yenyewe ni timu ambayo imebeba mara tatu. Sasa hivi inaingia RS Berkane nao wakiwa wamebeba mara tatu. Constantine ni timu kubwa ambayo imefanya makubwa pia hata katika mashindano ya ligi ya mabingwa. Ukizungumzia timu ambazo tu ziliingia katika hatua ya robo finali, nusu finali mpaka kufikia hatua ya Simba kufika hapo haikuwa kazi rahisi sana. Hata Al Masry kwa upande wa Simba ambao alikutana nao ni timu kubwa, lakini Simba akaenda kuonyesha uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ukizungumzia kwa maana ya timu ambayo inatakiwa kupongezwa kufika fainali, Simba wanatakiwa kupongezwa na Simba wanatakiwa kupewa heshima kwa kile ambacho wamekifanya. Ni timu ambayo naamini katika msimu mwingine unaweza kaidai mambo makubwa zaidi, lakini ulikuwa sio kama msimu huu kuidai Simba. Mimi kufika hapo, mimi nilikuwa sina deni na Simba. Simba nilikuwa siwadai chochote. Lakini mwisho wa siku kuna mambo mengine ambayo naamini watakuwa wamejifunza kama Simba katika michezo ambayo imepita kuelekea katika msimu mwingine. Je, watabakia kuwa na kocha huyu Fadlu Davids? Sina imani kama kocha Fadlu Davids atabakia katika haya. Nitakuja kukwambia wakati mwingine kuhusiana na kitu ambacho kinakuja kutokea upande wa Simba. Lakini nikwambie tu kwamba katika mchezo ambao umepigwa fainali pale New Amaan Complex Zanzibar, tunazungumzia kuhusiana na mchezo wenyewe. Tukianza katika mchezo, Simba walienda na approach nzuri, licha ya kila mmoja alikuwa na wasiwasi ya jinsi ambavyo mwalimu alienda kumwanzisha kwa maana Joshua Mtale Budo. Kwa kazi tu ambayo Joshua Mtale ameenda kuifanya mpaka kuwa man of the match haikuwa kazi rahisi. Ni lazima tupongeze sana kile kitu ambacho ameenda kukifanya, kuimprove psychological utulivu, lakini kocha mwenyewe kumwamini na kumpa nafasi mara nyingi ya kufanya, nadhani ni kitu ambacho kimeenda kuisaidia Simba kupata angalau goli moja ambalo ameenda kupatikana. On target moja Simba ndio hiyo goli ambayo Joshua Mtale kafunga. Lakini Simba walipata nafasi ambazo wangepata kufunga kwa kupitia Shomari Kapombe, ukiachana na goli la Budo dakika 17, dakika ya 21, dakika chache kutoka goli lifungwe, Simba angeenda kupata goli kama Shomari Kapombe angekuwa na utulivu wa kuconvert ile pasi ambayo pia ilizalishwa na Budo huyo huyo kutoka upande wake wa kushoto. Akaenda kupiga pasi nzuri sana ambayo ilienda kukutana na Kapombe ambaye aligonga kichwa chini ukadunda na kuruka kwa maana ya mtambao wa panya. Lakini kama Kapombe angekuwa na utulivu, pengine Kapombe tungeona angekuwa amefanya jambo kubwa sana, Simba wangekuwa wamepata magoli mawili. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavizungumzia ambavyo vitu vinazungumzwa sana katika mchezo ule. Wengi ukisikia utasikia oh, refa kainyonga Simba, oh, refa kafanya hivi. Nadhani wanataka kumwangushia jumba bovu refari kwamba Simba amenyongwa na refari. Kusema ukweli, black and white, refa amechezesha mchezo kwa mtindo ulionyoka kabisa, na pengine unaweza kusema amewanufaisha Simba. Kwa nini? Ile nafasi ambayo lilipigwa goli kwa maana ya nafasi ambayo wale jamaa wangenufaika ni ule mpira ambao aliupangua kwa maana ya golikipa Pimpili Kamara. Pimpili Kamara aliupangua mpira ukiwa uko kwenye mstari, ulikuwa hujavuka wote. Lakini bado mwamuzi alivyosikia kuhusiana na VAR wamesema kwamba haukupita sijui na nini na nini, akaachana na hata hakwenda kuangalia kwenye screen. Huenda angeenda kule angelazimisha, angeenda kuamua kitu kingine. Pengine ingeonekana katika engo ambayo. Kwa hiyo maamuzi tu yale ya mwamuzi, kwanza goli limeingia, yeye akasema mpira kati. Kwa upande wa Simba kwenye ile goli ambalo lilifungwa na Steven Mukwala, yeye hakuona kama ilikuwa offside, lakini VAR ikaona kama ilikuwa offside. Sawa. Tayari mwamuzi alikuwa tayari ameshawapa nafasi Simba ya kuwapa goli. Angekuwa amekataa ile goli tungesema alikuwa anaumiza Simba, lakini alikubali ile goli. VAR ndio ikasema sio goli. Tukizungumzia kwenye matukio, baadhi ya matukio ambayo ukazungumzia kama Joshua Mutale, kuna sehemu alikwatuliwa na baadaye akaenda Kapombe akaenda kumkwatua mtu kule, ndio akapata kadi ya njano Kapombe. Mpaka kocha kupata nadhani kocha wa msaidizi wa Simba naye akapata shida, kana kawa na makosa yake, lakini sio kwa kiwango ambacho refa kakifanya na laumiwa na watu wa Simba kwamba amechezesha vibaya. Sio kweli. Refa mimi namuona kachezesha katika mtindo ulionyoka kabisa. Kama alikuwa na mapungufu yalikuwa machache. Mfano watu wanazungumzia kuwa na kadi nyekundu ya Kagoma. Kadi nyekundu ya Kagoma ilitokana na vitu ambavyo tunaviona kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kagoma alichukulia kama anacheza na Ken Gold, anacheza na Fountain Gate, anacheza sio na Pamba, lakini unapocheza na timu kubwa, unacheza mashindano makubwa, lazima uwe na discipline, kitu ambacho Kagoma alikikosa. Kwa hiyo kwanza lazima Kagoma aanze kujilaumu mwenyewe na kulaumiwa kwamba kwa nini wakati unajua una kadi, kwa nini ulifanya yale makosa? Kwa sababu hebu angalia eneo ambalo Kagoma alikuwepo, ni katikati ya uwanja, kuna wachezaji zaidi ya watatu ambao ni upande wa timu yako, sio mchezaji wa mwisho kwamba yeye anaenda kufunga. Kuna baadhi ya matukio ambayo unaenda kuisaidia timu. Yaani wewe unapata kadi nyekundu kwa msaada wa timu, kwa sababu wewe ni mtu wa mwisho na unajua unaenda kufunga goli. Unaweza kufanya kuifanya hiyo kadi, kuitafuta hiyo kadi kwamba vyovyote vitakavyokuwa mimi nizuie madhahama, si ndio? Kwa sababu kupata kadi nyekundu sio ndo kwamba mmefungwa, inawezekana ukaokoa. Lakini mchezo wakati unaendelea, ukiangalia pale wachezaji wa Simba walikuwa katika eneo lao la kujilinda, zaidi ya wachezaji watatu wako katika eneo ambalo wanaweza kazuia au akamdisabu ule mchezaji akawa katika wakati wa kuweza kutoa pasi mbovu au kunyang'anya ule mpira. Kagoma anaenda kutaka ule mpira wakati hana uhakika wa kuugusa ule mpira. Kwa hiyo kwenye swala la Kagoma, ukienda kumlaumu refa kwamba refa ndo kasababisha haya, utakuwa hujui mpira, utakuwa unapenda lawama tu. Simba wanatafuta pa kujilaumia au kumlaumu au yani wanatafuta sehemu ya kutafuta sehemu ya kujifutia machozi, au unaweza kusema wanatafuta sehemu ya kuona kama pa kuangushia jumba bovu. Lakini ukimzungumzia refa kwamba amechezesha vibaya, mtakuwa mko tofauti kabisa na mpira wa miguu. Nani anasema refa kakosea? Kafanya tukio gani la kutisha ambalo unaweza kusema refa kaionea Simba? Swala la kadi ya Kagoma. Kosa la kwanza alilolifanya Kagoma alikuwa kosa. La pili anamgonga kabisa mchezaji, alikuwa kosa. Lilikuwa kosa. Sasa kama unategemea hekima, hekima unajua ni mtu ambaye anatafsiri. Hiyo ni hekima ambayo itakiwa afanye mwamuzi ya kusema ana kadi ya njano, hebu nikamwambie. Marefa wengine hawana muda wa kufanya kutegemea hekima ya kukwambia. Anajua wewe ni mchezaji mkubwa, unajua una kadi ya njano, nenda katimize majukumu yako, simama katika maeneo yako, usifanye kosa lingine. Lakini Kagoma yuko katikati ya uwanja, sehemu ambako hakuna hatari kubwa sana ya kuelekea kwenye eneo lake. Sawa, mchezaji alikuwa anaelekea kwenye eneo la Simba, lakini yeye huenda angefanya kitu kikubwa sana cha kwenda kumdisturb ule mchezaji, kuongeza spidi wakati akiwa na mpira, akamsogelea zaidi. Kwa maana unapomsogelea zaidi angeweza kuwa na maamuzi ambayo angetaka kupiga mpira sehemu ambapo sio sehemu ya hatari. Ndio maana ya kumfanya disturbance mchezaji, manake kumbadilishia maamuzi sahihi kwenda katika maamuzi yasiyo sahihi. Sasa Kagoma angekifanya kile kitu, angejua kwamba ana kadi ya njano, angejua kwamba anaweza kapata kadi nyekundu. Sasa yeye anaenda kufanya tackling, hana uhakika na mpira, aenda kumgonga mchezaji. Hapo utamlaumu refa kweli? Simba waache kujificha kwenye kichaka cha refa kwamba refa kawaumiza. Sioni sehemu ambapo refa kawaumiza. Wangekuwa wamefunga magoli ambayo yalihitajika kwenda kuangalia kwenye VAR, hayakwenda kuangaliwa, tungesema refa aliwaumiza Simba. Kama kuna matukio makubwa ambayo refa amewaumiza Simba, tungesema amewaumiza Simba, Simba ndo sababu ya kufungwa, tungesema hayo. Makosa mengine ya refa yanawezekana ya kawaida tu. Mfano swala la Budo, aligongwa huku, refa kaacha, pengine alitafsiri kama ni mgongano wa kawaida, akawapa Simba akajua ataenda kupata advantage, lakini tukio ambalo lilienda kutokea kwa Pombe likawa ni kubwa zaidi kuliko lililotokea. Mwisho siku refa akasema hii ni faulo na akatoa kadi ya njano kwa Kapombe. Yote hayo unaweza ukasema refa kakuonea, lakini ni matokeo kawaida tu ya mchezo. Kwa hiyo watu wanazungumzia refa kuwaonea Simba, sijui wanazungumzia katika engo gani. Simba una on target moja kwenye lango la RS Berkane. Unasemaje kwamba umeonewa? Kama on target ambazo kwenye offside unaweza ukazungumzia goal la offside ni VAR ambao wao wameenda kuzuia kwamba ilikuwa ni offside, lakini ile ilikuwa kama refa mwenyewe aliruhusu mpira kati, utasemaje refa amekuumiza? Kama refa angekataa wakati ilikuwa goli ungesema anawaumiza, lakini yeye alikubali kwamba mpira uende katikati. Unamlaumu vipi refa? Refa sidhani kama kuna mtu ambaye anastahili kulaumiwa pale zaidi ya Simba wenyewe, zaidi ya wachezaji wenyewe wa Simba. Unapiga mashuti 7 sawa, on target moja, unaenda kulaumu serikali? Unaenda kulaumu nini? Huo unakuwa ni kitu cha ajabu sana. Ni kama mtu ambaye anatembea kwa anajikwaa mwenyewe anaenda kulaumu serikali. Serikali si unalaumu serikali kwa kitu kwa kutokuwa makini kwako. Ndio vitu kama hivi ambavyo tunavizungumzia. Wewe unamlaumu refa kwa kitu ambacho wewe mwenyewe utakiwa ufanye. Mimi nitegemea Simba waanze wenyewe kuona kwamba Simba ina mapungufu katika maeneo gani, ili msimu ujao waende kukamilisha hayo maeneo. Sehemu ya ushambuliaji, Simba anatakiwa kwenda kuchukua mshambuliaji mwenye njaa kweli kweli, mwenye uwezo mkubwa kuliko hao waliopo. Tunaweza kuzungumzia Steven Mukwala na magoli mengi kwenye ligi kuu, lakini bado huwezi kusema kwenye quality ya kuchezea Simba kwamba bado anatakiwa kubaki. Kama ana quality Steven Mukwala, Fred Fungafunga, basi alistahili naye kubaki, sio kuondoka. Kama ana stahili ya Teba kwa kubakia Simba, basi Fred Fungafunga alikuwa anastahili kubakia, kwa sababu kama ni namba, hata Fred Fungafunga aliweka namba ndani ya Simba. Kwa hiyo Simba wanahitaji kwenda kutafuta striker, mshambuliaji yule mtu mwenye hatari zaidi, lakini Simba wanatakiwa waende kutafuta tena wachezaji ambao watakuwa, mtu akiwa yuko bench unaona option ya mchezaji kuingia kwenda kuleta matokeo. Yaani aliyepo ndani na aliyepo nje wote unasema kuna jambo linaenda kutokea. Kwa hiyo waachane Simba kwenda kulaumu mwamuzi, wajilaumu wenyewe. Hasa pengine kama ni kulaumu, wangeanza kumlaumu kocha wao Fadlu Davids, ambaye katika mchezo wa away Alishindwa kuheshimu RS Berkane, lakini RS Berkane walivyokuja kucheza New Amaan Complex, yani Tanzania, wameheshimu Simba. Ukiangalia wao walikuwa wanakaa chini kuzuia mashambulizi, ni heshima kubwa sana. Lakini kwa nini walifanya vile? Wanajua tuna ushindi wa magoli mawili. Haya magoli mawili lazima tuyalinde, lazima tuyalinde. Simba sio timu ya kufanya kwa unavyotaka, lazima pia waheshimu. Lakini Simba aliyeshindwa kuwaheshimu wakati wako kule, mwalimu akaja kuwaheshimu kipindi cha pili wakati wako kule. Sawa, yote hao unaweza ukalaumu. Mimi binafsi sina kitu cha kusema Simba ni walaumu. Mimi ni kuwapongeza zaidi kwa kufika hapo walipofika. Mimi kufika Simba hapo walipofika, mimi nasema naweza kusema ni fluke. Hakuna mtu ambaye alikuwa anapiga mahesabu. Kocha mpya wa Simba, kumbukumbu ya Fadlu Davids kufika fainali sidhani kama itakuja kufutika kirahisi hapo baadaye, kwa sababu naamini yani daraja ambao umeitengeneza sasa hivi ataenda kwenda kwenye timu kubwa zaidi ambazo zitamhitaji. Kufika fainali kwa timu kama ya Simba, watu wakiangalia ilikuwa na wachezaji wapya wengi, sifa kubwa itaenda kwa kocha. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Fadlu Davids kwanza msimu ujao hawezi kuwa na Simba. Na hizi taarifa bakia kupitia Like Media, nitakuja kukupa taarifa zaidi uweze kufahamu kwamba Fadlu Davids hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao. Nitakupa za ndani kabisa ambazo baadhi ya viongozi wa Simba wanazijua, lakini yote haya ni kufika fainali. Kufika fainali kwa Fadlu Davids habaki Simba. Lakini pongezi kwa uongozi wa Simba kwa kutokumpa pressure. Hongera sana kwa maana ya benchi la ufundi, wachezaji wenyewe kujituma, lakini hongera sana kwa mashabiki wa Simba, hawakuwapa pressure sana wachezaji wao. Nakumbuka hata hali aliyokuwa nayo sasa hivi Budo, kwa maana Budo ambaye ni man of the match katika fainali, Budo ambaye alikuwa anazodolewa katika michezo ya ligi kuu, anaonekana kama mchezaji wa kawaida, fainali anakuwa man of the match. Wachezaji, mashabiki wa Simba walipunguza pressure sana kwake. Hata kuna wakati alifanya vizuri wakampa heshima yake ya kumchangia pesa na vitu kama hivyo, lakini ndo man of the match. Kuna msemo nasema usimkatie mtu tamaa. Mfano mzuri uwe ni kwa Budo, kwamba usimkatie mtu tamaa kama Budo ambaye kwenye dirisha dogo tu la Simba watu tulisema kwamba hastahili kuitumikia Simba, achane naye. Simba kawa wavumilivu wakamwacha, lakini ndiye ambaye amekuwa man of the match katika mashindano ya CAF Confederation Cup. Yote katika yote, nipongeze sana uongozi wa Simba, benchi la ufundi, mashabiki. Sidhani kama kuna shabiki wa Simba ambaye ataanza kujiona kama mnyonge kwenye mashindano haya kwa sababu kafika fainali. Yanga of course walifanya vizuri zaidi kuzidi nyie, kwa maana mechi ya ugenini wao walienda kushinda, lakini kumbuka Yanga, hata Yanga wenyewe mechi ya nyumbani walipigwa 2-1. Simba ametoka sare, nani zaidi? Kwa hiyo Simba na Yanga wote wame equalize, wote wako sawa. Tunasubiria sasa nani ambaye atatupa kitu cha zaidi kutoka hapa kwenye mashindano mengine. Na mjiandae kisaikolojia Simba kumpata kocha mpya msimu ujao. Mimi naitwa Lugano Israel, mpaka wakati mwingine. Kubumkuba, chao.